Viongozi wa vyama vya ushirika vya wakulima AMCOS wilayani Ludewa mkoani Njombe wameiomba serikali kuendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima ambao ni wanachama wa vyama hivyo ili kuwezesha wakulima kuepuka kupata hasara. Viongozi hao wameyasema hayo walipokuwa kwenye kikao maalum cha kujadili maendeleo ya vyama vya ushirika vya wakulima AMCOS pamoja na viongozi wa wilaya ya Ludewa walioshirikiana na viongozi wa mkoa.
Uzalishaji tulifikia kwa vyama vyote viwili, cha Umoja ni Nguvu na changu Ludewa AMCOS, tulifikia tani 102 za zao la korosho kuzipeleka Tunduru. Leo hii mkuu wa wilaya, ninasikitika, natamani hata nilie. Ndiyo maana hata kwenye dira yenu ya wilaya ya Ludewa hamjasoma hapa zao la korosho. Nalia na ninyi, tatizo ni nini? Leo hii tumefikia tani 28,258. Hivi hebu fikiria mkuu wa wilaya, tatizo ni nini? Yaani hapa nilipo natamani kulia, namkumbuka marehemu Fuko Mlelwa, uko wapi? Mlelwa uko wapi leo? Ninalia hivi kwa sababu hawa vijana walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana kutembelea zao lile na kuona na wakulima na kuhamasisha zao hili. Leo hii kuna changamoto nyingi, labda nizitaje mkuu wa wilaya. Kwanza, tuna ucheleweshaji mkubwa kwa viuatilifu. Halmashauri hii ilikuwa inahusika kufuatilia viuatilifu Tunduru, walikuwa wanaita viuatilifu vizuri sana, ndugu Mlelwa na Fuko. Na vile vile afisa wangu ushirika, Mungu akujalie, sasa hivi umekuwa kama bwana shamba, badala ya kutumia nafasi yako kama nani afisa ushirika. Swala ni tatizo lingine ni upatikanaji wa salfa. Hiki kiuatilifu katika zao letu, ndugu mrajisi, naomba unisikilize kidogo.
Kwa kweli kwa ukanda wetu ule, mbolea ambayo tumepata safari hii inaotesha sana nyasi, na tuliambiwa ili tuhitaji mbolea, hawa wenzetu wanaotuuzia mbolea tupime udongo. Sasa sijui lile swala la upimaji wa udongo, ndugu mkuu wa wilaya, liliishia wapi hasa kwenye ukanda wetu ule? Sasa hivi mbolea tulizozipata ni za ruzuku, lakini ni shida kidogo, lakini tunavyojua shida ipo kule kwenye upimaji wa udongo. Na jambo jingine kwenye upande wangu kule mlimani kuhusiana na NOSC, tumeelezea kuhusu kilimo cha chai. Hawa wa NOSC wametuahidi ifikapo 2025 mkataba wao wa uzalishaji wa vitalu vya miche umeisha. Je, sisi kama halmashauri ya wilaya tuna mpango gani kuhusu vitalu hivi vya miche juu ya wakulima wale wa chai? Na mwenzangu amezungumzia hasa kwenye upande wa kutembelewa. Mimi ombi langu kwenye upande wa kule mlimani, mimi ninachokiomba ndugu mkurugenzi, jaribu kutengeneza bajeti kwa hawa viongozi ambao tunawaweka hasa mabwana shamba na hawa maafisa ushirika. Tunapowaambia ndugu zangu, jamani, sisi tuna shida, mtaalamu ufike kwetu utusaidie, utakuta anasema sina nauli, labda mtusafirishe. Kwa hiyo jamani, tengeni bajeti kwa ajili ya sisi wakulima. Wakulima tupo, tunakosa utaalamu na wanasema bajeti hawana.
Wakijibu changamoto hizo, afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya Ludewa Godfrey Mlelwa na mkurugenzi wa halmashauri hiyo.
Na bahati nzuri pia tulipata fursa ya kwenda kufanya ziara kutembelea kiwanda chetu cha City Coffee ambapo vyama vyetu vya ushirika viwili vinauza kahawa yake kule. Lakini pia napo tulipata fursa ya kusikia changamoto hiyo ambayo pia imeelezwa. Kwa hiyo kimsingi tumeshalipokea, tumejipanga kwenda kule kijijini, na kwa sababu tunajua changamoto iko wapi, tulishafanya utafiti. Maana yake tutakutana na serikali ya kijiji, tutaongea nao, lengo ni kuhakikisha kwamba maji yanapatikana pale, sababu pale ni hoja ya mtu mmoja, mtu binafsi ambaye ana maslahi yake binafsi kukwamisha chama cha ushirika kisifanye kazi. Kwa hiyo tutaenda pale, tutatoa elimu na tunatamani sana vyama vyetu vya ushirika vipeleke kahawa ambayo imekobolewa, kwa sababu kahawa iliyokobolewa inakuwa na thamani. Maana yake itakuwa thamani kwa wakulima, lakini Na inakuwa na grade ya juu kuliko kupeleka kahawa ambayo haijakobolewa. Na tuna lengo letu kama idara ya kilimo, nadhani tumeshakubaliana tuende kwenye 100% ya kahawa ambayo inapelekwa au inaenda kuuzwa sokoni ambayo imekobolewa. Tusiwe tena na kahawa ghafi ambayo kimsingi bei inakuwa ni ya chini. Jambo la pili ambalo linaendana na kahawa, zao la kahawa, ni kweli mazao ya kahawa ukiangalia wakulima wengi umri umeenda, ni wazee. Kwa hiyo pia kwa kushirikiana na kampuni ya City Coffee tulienda pale na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeweka proposal ya kuweza kuanzisha programu mashuleni za kilimo cha kahawa. Shule zitapewa miche, lakini pia kutakuwa na wataalamu ambao watakuwa wanazunguka kwenye shule kutoa elimu, na kila watoto watakabidhiwa miche yao ambao watailima. Kwa maana hiyo kwamba tunaanza kuandaa watu wetu wakiwa katika stage za shuleni, kwa maana ni wadogo, ili kuona kwamba zao la kahawa kwanza ni uchumi, lakini pia ni zao ambalo linaweza likalimwa na mtu katika umri tofauti tofauti. Ili sasa wazee ambao wanalima sasa hivi watakapokuwa muda umeisha, vijana ambao ni watoto ambao tunaandaa sasa hivi waweze kulima zao la kahawa, lakini pia kuanza kujengea mtoto akili ya kujiajiri mwenyewe, sio kutegemea kuajiriwa atakapokuwa amemaliza shule. Maanake pia sekta ya kilimo ni sekta ambayo ni rasmi, ambayo pia kuna ajira, sio lazima tuajiriwe wote serikalini. Tunajengea akili au mentality kwamba watoto wanapomaliza shule watakuwa na mashamba yao, watakuwa wameshajua mbinu bora za kilimo cha kahawa, kwa sababu tutapata msaada pia kutoka City Coffee wataalamu, lakini pia tutakuwa na wataalamu ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo niombe mzee wangu, hili tumeshalichukua, tumeshaanza kulifanyia kazi yote mawili, ili la watoto, program ya shule kahawa shuleni ambao tayari wameshaanza wenzetu Mbozi, sababu tunajifunza kutoka kwa wale ambao wamefanikiwa. Mbozi ni wazalishaji wakubwa, kwa sisi tunataka tufanye hilo. Lakini pia eneo la ucheleweshaji wa miche, eneo la ucheleweshaji wa mbegu au miche, ni kweli tuna changamoto hiyo na sisi tumeshaiona, na tulipoenda Mbeya kwenye ile ziara, mojawapo ya kitu ambacho kilipelekea twende kule ni kuhakikisha kwamba tunaongea na wenzetu wa City Coffee kuona namna nzuri aidha watupe mbegu au miche. Lakini niwaambie tu mpaka sasa ziara ambayo tumeifanya kule Mbeya na mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye anatoka kuiongelea ilikuwa ni ziara ambayo imeleta manufaa sana. Baada ya sisi kwenda kule na kuonyesha jitihada kama wilaya hasa kwenye zao la kahawa, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Bashe alimpigia simu Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kufanya naye mawasiliano na kusema tuseme ni kitu gani ambacho tunakihitaji kwenye zao la kahawa ambacho tukiletewa sisi kama wilaya tutaweza kuikuza sekta ya kahawa. Kwa sisi kwetu tunaona kama ni fursa, na bahati nzuri baada ya kuwa amepata ujumbe alinifikishia, tulikaa ofisini pamoja naye na wataalamu tukaainisha mahitaji. Mojawapo ya mahitaji ni mbegu za kahawa au miche ya kahawa. Kwa hiyo hii fursa tumeichukua na imani kwamba sisi kama wilaya, kwa maana sisi viongozi na wataalamu ambao tuko hapa, tutaichukulia katika umakini na kuiona kwamba ni fursa, tuitumie iwe kila inavyowezekana ili sekta ya kahawa iinuke na sisi tukuze ule uzalishaji, tutoke kwenye tani 150 twende 500 twende 1000 2500, sababu ule ni uchumi. Kahawa kila mwaka inapanda kwenye soko, na bahati nzuri sisi Ludewa kahawa yetu ni bora kwa sababu tunailima katika bila kuweka nini, wanasema ni organic, inaitwa organic coffee. Kahawa ya Kiswahili ni nini? Kiswahili chepesi. Kahawa ya asili. Kwa hiyo inapoenda kwenye soko la dunia, tulikuwa tunaongea na yule mkurugenzi wa City Coffee, anasema mimi kahawa inayotoka Ludewa ikiingia sokoni watu wanaitaka, yaani ni kahawa ya moto. Kwa hiyo nadhani tunao fursa kubwa sisi kama wataalamu, na bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshatuonyesha njia. Kazi yetu sisi wataalamu tumeishaainisha hayo mahitaji, tufuatilie tupate hayo mahitaji ili sekta ya kahawa iweze kukua na wakulima wetu waweze kunufaika.
Na kimsingi sisi tunahamasisha, lakini tunashirikiana na shirika la NOSC. Ndio maana unakuta NOSC ina ofa nyingi sana ili kuwavutia wakulima waingie kulima nini chai, wakiwemo wazee na vijana. Na nadhani tulipotoka kwenye kikao juzi cha wadau wa chai, tuna appointment na mtu wa NOSC kwa ajili ya kufanya hamasa kwa vijana. Sasa nadhani nilimshauri pia tuweze kutumia hata ile forum ya shule, tuanze na kwenye mashule ili kuwa invite vijana wengi waingie kwenye kilimo cha nini cha chai. Kwa hiyo tunaenda hivyo, na hasa eneo la Luvuyo ambalo bado wana mwitiko mdogo. Lakini na ishu ya miche ni Kweli tuna mahitaji makubwa msimu huu ya miche yamekuwa makubwa kuliko miche iliyokuwepo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na NOSC pia tunaendelea kujipanga ili msimu ujao tusipate hiyo changamoto tena. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna issue ya mahindi, kuhusu soko la mahindi. Mnunuzi wetu mkubwa ni NFRA, lakini na wako na walanguzi. Lakini kwa upande wa vyama vya ushirika imekuwa changamoto, mgao wa kuuza ni mdogo, na mfano mzuri wako wa Mavanga huwa wanapewa tani 100 100 ambazo kimsingi ni kama vile wanawaonjesha. Na wakati tunaongea nao kwenye manunuzi yaliyopita tuliwashirikisha hilo. Sasa wao wakasema wamefungua mfumo wa soko huria, wakishafungua watu wote walete. Lakini pia wanaangalia modality nzuri ya kuwezesha vyama vya ushirika viweze kupeleka mazao kule. Lakini changamoto ambayo ilikuwepo, ina maana sasa kule kwenye vyama sisi tuone namna ya kuweka taratibu zetu ili wale wakulima wasikimbie kuuzia kwenye chama wakapeleka moja kwa moja NFRA, wao wanapitia kwenye chama. Nadhani tutakuwa tunakaa tutaendelea kuelimishana ili mtu aone umuhimu wa kukiinua chama chake badala ya kukimbia kupeleka mazao moja kwa moja. Masa kwa vijana. Sasa nadhani nilimshauri pia tuweze kutumia hata ile forum ya shule, tuanze na kwenye mashule ili kuwa invite vijana wengi waingie kwenye kilimo cha nini cha chai.
Changamoto ambayo imejitokeza katika vyama vingi vya ushirika vya wakulima ni ukosefu wa soko la uhakika wa mazao ya wakulima ikiwemo mahindi, kahawa na korosho. Na hapa mkuu wa wilaya ya Ludewa ndugu Victoria Mwanziva anatoa mwelekeo wa serikali kuhusu masoko ya mazao.
Kikao kazi cha vyama vyetu vya ushirika, tulipotoka, tulipo na tunapokwenda kwenye swala zima la vyama vya ushirika wilayani Ludewa, lakini mwelekeo wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo chenye tija. Yote tuliyojadili leo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo chenye tija. Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametupendelea wilaya ya Ludewa. Maafisa ugani wetu wote wana pikipiki za kuweza kufika mashambani kwetu na kutupa huduma za ugani. Lakini tumepata vipima udongo, soil scanner, tunavyo, tunatumia na tutaendelea kuvitumia. Tuna mbolea za ruzuku. Lakini swala la soko linazidi kufunguka. NFRA wako kazini, tunawaona. Ni masuala ya kiratibu ambayo tutaendelea pia kuboresha. Tumewasikia leo, changamoto zenu tumezipokea, tumezitolea majibu na tutaendelea kuzifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo chenye tija wilayani Ludewa. Lengo ni kupata matokeo chanya, lengo ni kuona kilimo cha Ludewa kinapanda, na lengo ni kuona kwamba mkulima mmoja mmoja anainuka kiuchumi. Hatutaki kurudi nyuma, tunataka kusonga mbele. Tunataka kilimo chenye tija, chenye faida. Tunataka kuona wakulima wetu wakifaidika, wakinufaika. Mimi naomba niwape ahadi ifuatayo. Tutazidi kukutana, nitazidi kuwatembelea site na nitazidi kuwasisitiza muwe na vyama vyenye ushirikishwaji, vyenye uwazi. Kwenye mafunzo tumeainisha swala la uwazi, swala la vikao vya mara kwa mara, kaeni na wanachama wenu. Swala la changamoto ziwasilisheni kwa wakati ili zifanyiwe kazi kwa wakati. Tuwe na mawasiliano mazuri baina yetu, tuweke mkakati mzuri wa kupokea na kutoa taarifa kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo chenye tija.
Ya kwanza nitaanza na swala la korosho. Nimekusikiliza mzee wangu sana, na uzuri nimeshafika pale chamani zaidi ya mara moja kwenye vyama vyote viwili, na kuna kipindi nilibahatika kiongozi, nilifika hapa nikachukua mbegu nikapeleka. Nilitaka nije kuangalia matokeo ya zile mbegu ni nini, kwa sababu mimi ni muumini yule ambao nataka tuwajibike na tuweze kulalamikia mtu ambao hawajibiki upande wake. Tusilalamike kabla hatujawajibika sehemu yetu. Kwa hiyo nitapita kuona zile mbegu ambazo zilifika kule ni nini tulifanya. Nimekaa kwenye korosho, nimekaa kwenye ufuta, nimekaa kwenye mbaazi, naelewa ile ni biashara na ni fursa. Mkisikia wenzetu wa Lindi, Mtwara, Ruvuma, Tanga kiasi na wenyewe Pwani kiasi, ile ni biashara, sio maneno. Kwa hiyo lazima tuiendeshe kibiashara. Ni fursa ambayo tulitakiwa ukanda huu ambao mazao yale ya ufuta, mbaazi, korosho yanakubali tuyaongeze. Na kama tunajua ushirika ni biashara, hatutegemei kila kitu tuletewe. Tunatakiwa na sisi tuonyeshe juhudi zetu. Kile ni kilimo cha kwetu, ni sisi tunanufaika na sio serikali kilimo chake. Kwa hiyo tuonyeshe jitihada na serikali itushike mkono ituongezee.
Sawa jamani, kuna hili swala la soko, tunasema tunakatwa ile 160. Nimeangalia kwenye mchanganuo hapa, 160 ni gharama ya usafirishaji. Nadhani mnafahamu hivyo. Mnaongea na mnunuzi, msafirishaji anatoa mzigo hapa, anapeleka kule, mnalikatwa na chama kile, kwa sababu wanachoamini wakimrudishia hela mkulima kumwambia achangie hata lipa. Kesho kutatengeneza mgogoro na yule msafirishaji. Kwa hiyo wanakata wao, wanamlipa yule msafirishaji. Lakini pia mnakumbuka nilikuja na watu wa stakabadhi hapa, tuliongea kama uongozi, lakini tuliongea na vyama na tulifika kwenye vyama. Tunataka tuboreshe, inategemea sasa na uzalishaji wetu. Tunahitaji kama ni korosho tusiibebe kuipeleka TAMCU kuiuza. Tunachotaka kukipeleka TAMCU ni catalog, tukaiuzie TAMCU. Mnunuzi anaobidi anachukua aje kusomba korosho yake hapa, lakini hataweza kuja na roli achukue nusu roli, hatahitaji ajaze roli aondoke. Na baadhi ya wanunuzi niliongea nao wako tayari kwenye hilo. Kikubwa ni kuwashua waje wapate mzigo umekamilika, asije akaondoka na gari nusu. Ili tuweze kufanikisha hilo, tumeongea na watu wa WRB, wako kwenye hatua sasa hivi ya kutathmini maghala. Kule mnafahamu TAMCU wanauza kwa mfumo wa stakabadhi za ghala. Hatuongelee maghala ya kienyeji, tunaongelea ghala linaloendeshwa na mwendesha ghala na linasimamiwa na watu wa WRB, kiasi kwamba mzigo ukipotea, ukiibiwa, chochote kikitokea, mkulima as long alipeleka zao lake pale, analipwa hela yake. Tukikamilisha hili la ghala, tunaanza kuuza catalog, hatutapeleka mzigo kule. Sawa jamani? Kwa hiyo gharama nyingi tutazipunguza. Swala la ushiriki wa mikutano kwenye TAMCU, naomba tuelewe kama tulivyo kwenye chama, tuna mwanachama na asiye mwanachama, lakini anatumia huduma za chama. Hivyo hivyo naamini kwa umoja na chama chako mzee wangu, nadhani nyie ni wanachama, mnatumia huduma ya TAMCU, lakini sio wanachama wa TAMCU. Kwa hiyo kwenye mkutano wa TAMCU nyie ni waalikwa.
Hapana, mimi ni mwanachama niliyejiunga na nina hisa zangu kule TAMCU.
Ndio TAMCU. Okay. Sasa kama ndio hivyo nitalifuatilia kwa sababu najua limevuka mikoa, nitalifuatilia limekaaje, lakini kama ni mwanachama una haki ya kushiriki kwenye mkutano mkuu wa TAMCU. Sawa. Kwa hiyo ulivyosema ushiriki ilikuwa ni nini?
Hapana, yaani hapo niseme kwamba mimi ni mwanachama wa TAMCU na nimelipa hisa zangu zote pale na mikutano yote ninashiriki. Nilichozungumzia, uongozi wangu wa wilaya hawashiriki.
Okay. Sawa sawa. Nimelichukua, nitaliwasilisha, nitashare pia na mrajisi mwenzangu wa kule wa Ruvuma, tuone wadau, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijawahi kushiriki na nilikuwa najua nyie ni non member. Sasa kama ni wanachama na mnauzia kule, nitaongea naye, tutaliweka sawa na TAMCU ili wadau wote, kwa sababu wananufaika pale, waweze kushiriki kikamilifu. Lakini nilikuwa napenda sana twende kwenye mpango wa kuuza catalog kule na sio kupeleka mzigo kule, kwa sababu itakuwa na manufaa zaidi kwa mkulima, kumpunguzia gharama, lakini pia itatangaza eneo letu la uzalishaji. Wale wanunuzi wanavyokuja huku wanaacha kitu kwenye eneo letu, kwenye halmashauri yetu, lakini pia inahamasisha wakulima wengine ambao hawajaona hii hawahamasiki, kweli mzigo unauzika. Kwa hiyo inahamasisha pia kuongeza uzalishaji kwenye zao.
Sawa sawa.
Swala jingine lilikuwa ila mafunzo ya MUVU, sawa, tumeshalichukua. Kuna swala la NFRA, wanatoa kilo chache. Ni kweli NFRA inawezekana kulingana na uwezo wa ununuzi ikatoa kilo chache kulingana na bajeti yake ya ununuzi, lakini nipande kuwapa tu taarifa, kuna Kihanga wako hapo? Hawajafika. Kuna watu ambao wawakilishi wenu wachache tulikutana nao na NFRA na watu wa mbolea Morogoro, na waliahidi kwa bajeti inayokuja wanaongeza wigo mkubwa sana wa kununua mazao. Kwa hiyo tunategemea na priority tulivyokubaliana inaanzia kwenye vyama. Kikubwa tuhakikishe tunakizi vigezo, hatutapindisha kwenye hilo. Wakisema ubora, wakisema utaratibu uweje, tuzingatie hilo, tutauza. Na mara ya mwisho alitoa window nyingine ya kuweza kupokea mazao, nilishare na vyama, kuna ambao waliweza kubahatika kupeleka. Sawa jamani, Swala nimeambiwa kuna swala la ukomo wa madeni mliliongea. Jamani, ukomo wa madeni niwaambie tu kwa ufupi, unatolewa kwa vigezo, hautolewi kwa matakwa yangu ama kwa matakwa ya afisa ushirika. Unatakiwa ukizi kigezo fulani upewe ukomo wa madeni. Niwaombe na niwasisitize mkizi vigezo vile. Leo hii nikiwaambia hapa vyama vingapi vimekamilisha usajili wa wanachama wake kwenye mfumo, mtabaki mmeangalia. Vyama vingapi vimeingiza makisio yake na yamepitishwa, mtabaki kuangalia. Lakini vyama hivyo hivyo vinakuja vinataka ukomo wa madeni kabla ya kukamilisha vigezo vya kwake. Vyama vingapi vina taarifa za ukaguzi? Ni vichache. Hivyo ni vigezo ambavyo mnatakiwa vikamilishe mnapoomba ukomo wa madeni muweze kupewa. Na hatuwapi ukomo wa madeni ili muende mkafeli kule mbeleni. Tunawapa ukomo wa madeni kuhakikisha kweli umekizi kigezo na kile unachokiomba chama chako kinahimili, ukienda kule uweze kufanikiwa. Sawa jamani?
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ludewa Stanley Kolimba akizungumza katika kikao hicho amewataka viongozi hao wa vyama vya ushirika kuweka uaminifu mkubwa katika mabenki wanakotegemea kupata mikopo kwa ajili ya ustawi wa wakulima.
Ushirika si kitu kidogo. Ushirika ndio uchumi, ushirika ni biashara kama mnavyosema. Sasa katika hii ya leo, nadhani tukubaliane kwamba kitu cha kwanza, hata ndugu yangu pale ametoka kwenye risala, kitu cha kwanza ili ushirika uaminike, lazima uongozi uaminike. Benki haiwezi kutoa mkopo kwa viongozi ambao hawa. Kwa hiyo ushirika wenyewe lazima ujijengee mazingira ya kuaminika na kuaminiwa mbele ya nani, taasisi nyingine, lakini mbele ya wanachama wake na mbele ya taasisi nyingine. Lazima tujenge, na hilo inawezekana tu kama kanuni ile ya ushirika ya kwanza ya elimu. Yaani lazima viongozi sasa hivi, viongozi wa ushirika wawe na hamu ya kujifunza zaidi kuliko wakati wa zamani. Kama hatuwezi kujifunza, hii nimeiona hili hapa, sijui mnaita mfumo ule kama hivi hautawezekana, watu wataukimbia. Na hata ndugu zangu mliosema mmeupokea na mmeanza, nawapongeza sana. Mgumu sio kidogo ule, unahitaji watu kuconcentrate, kutumia muda wao mwingi kujifunza. Sasa hii yote hii maana yake kwamba lazima tujenge uongozi wenye nguvu kwenye vyama vya ushirika, sio uongozi legelege. Na uongozi legelege ndio unaweza kuharibu ushirika. Ushirika uliharibika hapa katikati kwa sababu ya legelege, viongozi walikuwa sio makini.